Hapa studio. Mimi ni Elisha Elia, mwenzangu ni Agnes Mbapu. Kwa leo tutakao kuletea taarifa yetu ya habari tukianzia huko mkoani Kigoma. Miradi 35 ya maji iliyopo mkoani Kigoma ambayo ujenzi wake ulisimama kwa zaidi ya miaka mitatu kutokana na ukosefu wa fedha imeanza kujengwa baada ya serikali kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na mhandisi wa maji mkoa wa Kigoma Azizi Mutabuzi wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga iliyokuwa na lengo la kukagua hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa miradi hiyo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi kutoka Kigoma.
Waswahili husema kuona ni kuamini. Kamera ya TBC ikaambatana mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kushuhudia kama kweli lisemwalo lipo. Katika safari hii iliyohusisha wilaya za Kigoma, Uvinza, Kasulu na Buhigwe, TBC imeshuhudia baadhi ya miradi ya maji ambayo ujenzi wake ulisimama kwa muda mrefu, kazi zikiendelea. Hili linatokana na serikali ya awamu ya tano kutoa fedha.
Miaka 35 ilikuwa imesimama, lakini hivyo ingia hiyo awamu ya tano, Mheshimiwa Rais baada kuongeza nguvu ya utoaji fedha na hivi miradi yote sasa inaendelea kutekelezwa, na tunaamini kufikia Julai miradi yote 40 35 ilikuwa imebaki itakamilika, kwa sababu pesa hizi tunayo na kama serikali hamna shida ya pesa tena kwa sasa hivi.
Wakati serikali ikitimiza wajibu wake wa kusambaza maji safi na salama kwa wakazi wa mkoa huu, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga anatoa angalizo kwa wananchi.
Hii miradi ni ya thamani kubwa, na wafadhili manake Benki ya Dunia pamoja na serikali wameingia gharama kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kwa hiyo jukumu la wananchi la msingi ni kuhakikisha kwamba wanaitunza hii miradi, kutunza kuanzia kwenye chanzo cha maji ambacho kwa sehemu zote mbili ni ya mtiririko, lakini vile vile haya matanki pamoja na gati, vizimba hivyo vya maji tumekubaliana watavijengea sengenge na itakuwa vinafungwa ili kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu. Lakini zaidi vile vile na mabomba ambako yanapitisha maji mpaka kwenye hivyo vizimba, tumewashauri na kuwaagiza kwamba wahakikishe kwamba kuna kuwepo ulinzi mzuri ili jukumu hili la kufikishia maji wananchi liwe endelevu.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.